Tizama Truthwave TV, ukweli wa kudumu milele na milele.
Ile umenitengenezea lakini sana.
Mimi naitwa Samuel Mugendi, niko Kinoo na hii kampuni yangu inaitangwa Mudish Shoes Clinic. Namba yangu ya simu 0748 893 312.
Rudia.
0748 893 312. Hii kampuni ya Mudish inaunda hizi viatu za Sapsuta. Hii kiatu tunaunda from scratch mpaka inaisha. Tunaendea material huko Nairobi, Kariokor, tunanunua, tunakuja tunakatakata, tunaanza kuitengeneza from scratch na inaisha. The same same, hii bado ni Sapsuta ya Mbata. Ukiangalia tu hivi inakwambia exactly ni Sahara Smart. Unaiona tu kabisa kabisa, tunaweka solo smart kabisa, quality rubber. Bado tunauza, tunatengeneza hizi ni open, open classic, open smart, ile imetengenezwa na leather original. Hii ukinunua hapa ni kitu itakusaidia miaka mingi. Tunatengeneza ingine inaitwa half boot. Hii imetoka juzi juzi, wakati yule kijana mnono mrefu yule, sikumbuki jina yake, alikuwa anahitaji hii kiatu, alienda akatengenezewa mahali ingine, lakini alienda pata na akafaidika. Kama tungekuwa na mashini zote, tungekuwa tunatengeneza kitu kama hiyo. Kama ni hiyo ya kutengeneza sole, tukiwa nayo hapa, tunaweza tengeneza kitu smart, na yeye hata siku ingine akikuja angekosa kiatu. Vile vile tuko na hizi viatu za shule, back to school, kitu smart, kitu inasuta. Wale wahubiri wote wakikuja hapa wanapata, watakuwa smart. Nitawatengenezea kitu unique na kitu smart, mtu anaendelea nayo na itakuwa mzuri kabisa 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 kabisa. The same same tunatengeneza bag. Hizi bag tunatengeneza hapa na ni leather na tunauza bei mzuri kabisa, na tuko na variety mingi, ni vile zimeshaisha, na tunaendelea na tutaendelea zaidi. Kwa hii kazi, ile kitu ya muhimu kabisa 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 kabisa, ukitaka kufanya hii kazi ni hii mbao. Hii mbao nasikia kitu ya pili ya muhimu kabisa ni hizi tunaziitanga pattern. Hizi ni pattern za viatu za shule. Alafu kuna pattern kama hizi ni za viatu za boot. Buti kama hizo nilikuwa nakuonyesha hapo. Tuko na pattern kama hii, ukitaka kiatu ya askari katikati, hiyo ndio inafanya hiyo kiatu itoke mzuri. Tukitoka kwa hiyo pattern, hii pattern inakatanga hii ngozi, inaitangwa Texon hii, inakatanga hii ngozi. Hii ndio leather original. This is leather kutoka kwa ng'ombe. This one. Hii ni leather kutoka kwa ng'ombe. Ile pattern unachora nayo hapa juu, unawekelea kama hapa hivi, unachora hiyo kiatu mzuri mzuri mzuri. Ukitoka kukata, kuna hii, kuna vile kama hizi za zini za shule sasa natengeneza na jipanga maneno, unaingia nayo hapa kwa mashine, unatengeneza na mashine, unakuja hapo kwa mashine na unashona hapa. Kama hii sasa inawekwa kwa hii mbao.
Kazi mzito ni mzuri, lakini mtu akizoea, unaona, ikiwekwa hivyo ndio inatoka hii kiatu. Sababu tunarudi tunaweka kwa hii sole. Hii nayo ni sole. Unafuruta hii kiatu, kufuruta, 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 kufuruta na hii mbao, na kuna chuma kingine hapa hakuna, inatoka hii. Kama hii nimetengeneza jana. Hii ni ya njano, iko complete sasa. Hii inaweza valiwa na mtoto na aende shule. Ikitoka hapo, tuna hang hapo nyuma. Ndizo hizi tumehang hapa. Tumemalizana na kushona na mashini, tumeivuruta, tumeweka kwa mbao, tuna hang hapo, tunangojea customer na tunasafirisha. Mtu kama ako na order yoyote ama akitaka order yoyote, anaweza tupigia simu. Namba yangu ya simu nimetaja hapo ni 0748 893 312. 0748 893 312. Unaweza make order, tunauzanga na wholesale na tunauza na retail. Kwa kila kiatu iko na bei yake, sababu kila kiatu na ngozi yake. Tunaziuza hivyo. Asante sana.
Naweza omba watu mkuje mtusupport kwa hii duka, mbuy viatu, mkuje mtusupport pia. Yeah, na
Assalamu alaikum, mpendwa mtazamaji, mahali popote ulipo, nakusalimu hapa studioni mwa Truth Wave TV. Natumai umeshinda vyema jinsi ambavyo nimeshinda vyema hapa studioni. Karibu kwa habari za Tendeti na Meja Papa Eli. Tarehe ikiwa tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka wa 2025. Karibu. Mwimbaji wa nyimbo za Injili Betty Bayo apumzishwa hivi leo nyumbani kwake Mugumoini, Kiambu, baada ya ibada kuu iliyoshamiri halaiki ya watu katika uwanja wa michezo wa Ndumberi, Githunguri, kaunti ya Kiambu. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota yetu aliyekuwa katika uwanja wa Ndumberi, kaunti ya Kiambu.
Joey! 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 Hura, hura! Joey! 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 Hura! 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 Joey! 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 Rest in peace. Rest in peace. Rest in peace. Rest in peace.
Celebrate the life of our sister, Betty Bayo.
Amen.
This is my tribute to my mom. The last thing that I have to say here. We all gather here to remember and see the woman we all once loved, Betty Bayo, simply known to me as Mom. I know that my mother is no longer with me anymore, and I won't have the privilege to make any more memories, but I believe we'll surely meet again, and that the same woman who changed the Kenyan gospel industry will also change my life. We've been through so much that the public eye doesn't see.
The haters might jump into conclusions after slight misconceptions, not knowing how much practice and dedication she puts to give Kenya the best quality of her work. My mother had a lot of hopes and dreams for me. She wanted me to reach heights that are unimaginable. The moment she saw the talent, she tried to embrace and nurture no matter what the crowd said. She was the only one who truly believed in me and knew there was something in me. The only thing I can promise her now is that with or without her, I will accomplish all the awards we talked about, even dedicate them all to her. Never in my mind did death come across my mind when she got that sickness. Nothing major has ever happened in my life, so death seemed so unreal. As some of you know, my mother is very strong, and the sickness started with small headaches. And after that, it got so severe, she had to go to a small hospital nearby our house. The rest is too painful to explain, but my mother was in severe pain, yet she tried to smile for us. I remember the words I told her like it was yesterday. I told her that when we saw her in AAR, she came out with on a hospital bed, like tubes all around her mouth and nose. And I only saw her for like 2 minutes because like there were so many people there. But then I forced myself into the ambulance to like talk to her alone. I told her that we miss her and we love her, and it's so sad to come back home to not see your mom there anymore because she's sick in the hospital. I used to come to school telling myself when I come back home, I'll see mom. You know, she used to have a favorite like spot where she would sit down. So I would always imagine to come back home and see her there. But I never saw her. I never saw her. But she wasn't able to talk back. She wasn't able to move, but tears ran down her cheeks and she tried her best to talk back and tell me things, but she wasn't able to tell me. It's hard to see your mother on a hospital bed with many tubes coming in and out of her mouth. Of her mouth and trying to fight for her. But that was the day my mother was no more. It was 10th November 2025, which was last week. It's not easy, but I'll try my best to stay strong for my little brother Danny and everyone around us. Rest in peace, Mom. We love you.
You never denied them a father. You never denied them a father. You never poisoned their hearts. Kumaliza namaliza, hii ni ya mwisho. Instead, you centered them in love. I used to joke with you whenever the child visited me, telling you, "Mimi ndio niko." Of course, it was always a lighter note because deep down I respected the decision you made when you choose to move on with your life. I remember how we both trended years back. You had your story and I had mine. I'm truly sorry that my brand, my name, and my drama put you through difficult moments. Yet, even after all that, you rose, you overcome, and we would still laugh about it, saying, "Your brand grew even bigger despite everything." Betty, you are a hardworking woman. Build your life with grace. You raised our children with humility. You forgave more than most people ever could. And you shall, And you showed the world that pain does not have to destroy you. You can use it to fuel to climb higher. If there is one thing that pained me deeply, it is knowing that I might have failed you in many ways. But today I make a promise. I promise before God, before Spirit, and before our family, I will not fail our lovely children. Kai. Your strength, your voice, your dream, they will live in. My friend, rest well until we meet again. Amen.
Thank you. Thank you, Prophet. You may be seated. God bless you. Tumpigie makofi mazuri.
Oh, maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Tabia za mwili wangu acha zitawaliwe na wewe Bwana. Oh, tabia za mwili wangu acha zitawaliwe na wewe Bwana. Oh, mawazo ya mwili wangu acha yatawaliwe, oh, na wewe Bwana. Ndio maana tunaomba leo, oh, maneno
Tunasema tu ni pole kwa mwenda zake Betty Bayo na kwa jamii kwa jumla. Tunaomba tu Mola akaweze akafunga kibwebwe katika hali hii ngumu ya majonzi. Tuendelee na habari zitendeti. Zaidi ya mawakili 900 hivi leo wameidhinishwa katika ukumbi wa Mahakama Makuu ya Kenya kufanya kazi ya uwakili, jambo ambalo wengi wao wamelikumbatia kwa furaha na zaidi kuwapongeza idara ya mahakama nchini kwa sherehe hiyo. Na hivi ndivyo wengi walionyesha furaha yao. Kwa mengi zaidi, wacha tukapata ripoti yetu aliyekuwa katika mahakama ya Supreme Court hapa Nairobi.
Please, please, please.
Hiyo nini yake iko wapi? CJ mwenyewe. Naona nini?
Proud of the newly admitted advocates. I know law school is not easy, so I'm so proud of them and I wish them all the best in their professional journey. And thank you.
It's actually been an incredible milestone. To be here is not easy. It's been an hectic journey. Yeah, and all the shenanigans behind law school and even all other careers. So we are very proud of them and wish them all the best. Welcome to the bar.
I'm Raymond Kipkorir Rono. I've just been admitted to the bar as an advocate of the High Court of Kenya. So the bar we are referring to is not si bar za uji. The bar we are referring to is actually practice. So you are admitted to be allowed to practice, to represent clients, to draft documents, to draft conveyance documents, all what entails an advocate. So what admission is, is you go to Kenya School of Law for 1.5 years. After you're done with exams, everything, and if you're done with pupillage, you are now accepted by the judiciary as an advocate of the High Court of Kenya.
Okay, now are you going to be absorbed directly or you're going to wait outside?
Yes, we are absorbed directly after today. Martha Koome has pronounced us all as advocates. So from now, I'm an advocate. Now, where the challenge is, is getting a practicing certificate. Because that right now, if you look the landscape legally, there's been an issue of quacks and unqualified person. So if you don't have a practicing certificate, there's no way you can go to court. So right now, I need to get a practicing certificate. It will take about a week. From then, I can practice now in court.
Well, that practicing certificate, will you be required to pay some money?
Yes, it's quite costly. And if LSK, you can indulge us young lawyers and at least help us a bit, because it's 16,000 at the moment. Even if you pay right now in November, it will be valid until December 31st. So 16,000 for about 5 weeks is a bit costly to me. So if Madam Faith, you can help us in that, we really appreciate.
What do you say to other youth like you outside there who want to study that law?
I think it's a great course, but what you need, you need passion. In everything that you do, you need passion. If you're passionate enough, research about it, get to know like what are the prerequisite subjects, English, history, CRE. Get to learn that. Look for a good institution, maybe closer to your home, something you're comfortable going to, affordable fees. There are so many law schools right now at the moment. So get a law school, apply to it, get accepted, and be ready to work hard. It's not an easy course, but it's very fulfillable.
Okay. My last question.
Yes.
How many were you? How many were you graduating today?
We've been admitted. It is the largest number. It's a record number. We've been admitted 900, over 900 advocates have been admitted today. Yes.
Thank you very much.
Hi, how are you? I'm finally admitted today as an advocate of the High Court. It's a really good feeling, and I cannot wait to serve ethically as a public servant. And I congratulate all my learned friends as well. And this is a very grateful moment, and I'm grateful to God and my parents. Thank you so much.
My name is Musa Wenani. I'm currently the newly admitted advocates. Today we have been admitted about around 920 advocates. So the feelings is good, and we are ready to serve our country and also encourage other young professionals to serve our country with diligence and also to do everything possible so that to promote the values of our country.
What do you say to your parents?
To my parents and all Kenyans, thank you for your efforts. At least now you can see the fruits of your effort. Asante sana our government and everyone and in our great Republic of Kenya.
Thank
Kenya.
you.
Kongole
Kongole kwa mawakili wapya jijini. Tuendelee na habari zetu ndeti. Bunge la Taifa likiongozwa na Spika Moses Masika Wetangula limempa kwaheri mpambe mkuu wa bunge Bwana Aloisio Likulo OGW kutoka jamii ndogo nchini ya Elmolo. Wengi wamempa sifa sufufu kwa kazi yake njema aliyoifanya kwa miaka 19 akiwa msimamizi wa bunge, yani Sergeant at Arms. Kwa mengi zaidi, wacha tukapate ripoti yetu aliyekuwa maeneo ya bunge.
Honorable members, distinguished guests, ladies and gentlemen, I wish to draw your attention to the officer standing to the right of the chamber in green. He is the Chief Sergeant at Arms of the National Assembly, Mr. Aloisio Lekulo, OGW. Your Excellency, this special mention of this gallant son of Kenya is for the reason that he comes from the smallest community in our nation, the El Molo community, a community which, according to our last census, numbers just about 500. He has risen through the ranks as a high school teacher, as a DO, and competitively employed in Parliament in the year 2006 in the Sergeant's office, rising to become the Chief Sergeant at Arms. Today is his last day on duty, having served diligently in public service. The National Assembly had a special session where we paid tribute to him and we thank him for the distinguished service he has rendered to the nation and wish him well. Your Excellency, honorable members, distinguished guests, ladies and gentlemen, it's now my singular honor and privilege to invite His Excellency the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces to address this special sitting of Parliament. Your Excellency, you're most welcome.
OCS wa kituo cha polisi cha Kagumo, kaunti ya Kirinyaga, Bwana Julius Kiplimo awapa onyo kali waendeshaji bodaboda eneo hilo wasio na usajili wa nambari kwenye pikipiki zao kuwa hatua kali itachukuliwa iwapo mmoja atajipata katika hali hiyo. Kwa mengi zaidi, wacha tukapate ripoti yetu aliyekuwa maeneo ya Kagumo.
Hatutakubalia mtu atoke mahali ametoka akuje asambaratishe kazi ama biashara ya wanabodabonda. Na leo sisi kama waendeshaji wa bodaboda tumeamua na tumeagana na tumekubaliana ya kwamba hawa watu wa Tusamba tumekubaliana waende nyumbani kwa miezi 6.
Alafu kuna kikundi kimejiunga hapa Kagumo, kikundi ya watu wachache, si wengi, lakini tusipoangalia sana watakuwa wamemea mizizi kama ile ya mti wa mubao. Si ni kweli? Unajua mti wa mubao mzizi wake unaenda chini. Si ni kweli? Kwa hivyo tukikubali wamee hiyo mizizi, tutashindwa kuwatoa hapa Kagumo.
Tafadhali, you are exposing yourself. Hata kama utakuwa kwamba huna maneno, you will never convince any enforcement officer kwamba you are not a criminal. Kwa nini wewe unatembea na motorbike without number plate? Number plate inaitwa primary key. Primary key, hiyo number plate number haikuangi na mtu mwingine. Hata ukitafuta Kenya mzima, it is only you. And that one will identify you kwamba wewe uko na hiyo motorbike. Number two, ikiwa uko na shida yoyote, pengine imepotea, just have the abstract kwamba imepotea. Let us also know kwamba wewe uko na shida na hiyo number plate imepotea. Haiwezi kuwa kwamba unatembea bila number plate alafu unaanza kufanya crime, alafu unataka useme ati unaonewa. Sawa sawa. So nafikiria hiyo ni very clear. Sitachukua muda, the leaders Philip, siwezi chukua muda mwingi kwa sababu nimechelewa na nyinyi ni watu ya kuchunga masaa. Nimewahi kuattend ceremony zenu sana. Na nyinyi.
Naibu wa Rais Kithure Kindiki amemwonya kinara wa DCP Bwana Rigathi Gachagua dhidi ya kufanya kampeni za Newton Karish kule Mbeere Kaskazini kwa kutumia maneno machafu kumuhusu. Ameongea haya kule Mbeere North. Kwa mengi zaidi, wacha tukapate ripoti yetu aliyekuwa maeneo ya Mbeere.
Wewe mtu ya mitego, mimi unazunguka hapa ukiniita sijui Soprano, sijui Kasongo, sijui Soprano. Ukitaka nitakuvua nguo. I'm telling you.
Waendelea na hiyo kiherehere, mimi nitakuvua nguo. Kuna mzungu alikuja hapa anaitwa Ocampo, akashika Uhuru Kenyatta, akashika William Ruto, akampeleka Hague. Alikuwa na kimbelembele kama hiyo yako. Nitakunyoa na mwosho mmoja, nitakuosha na mwosho mmoja. Ni fire si fire, ni noma si noma. Aende asiende, aende asiende. Mimi nasikia anakuja hapa saa 8. Kuja uombe kura ya Karish bwana, wachana na mimi, wachana na mimi my friend. Hapa ni nyumbani na wewe ni mtu mdogo.
Kinara wa DCP Bwana Rigathi Gachagua ameomba wakazi wa Mbeere North kumchagua Newton Karish tarehe 27 mwezi huu wa Novemba kwa kuwa ni jamaa wa maendeleo na pia atawatetea soko lao la Muguka eneo hilo. Kwa mengi zaidi, wacha tukapate mengi zaidi kutoka kwa ripoti yetu aliyekuwa katika eneo la Mbeere.
Wai Gachagua? Eh, ageza mwana. Geza munene.
Ni kwega kuya.
Eh, one time.
Kuya na gugu.
Ĩno kilo ni 50, iwezi kasaidia hii 50.
Sasa ndio hii nataka.
Hii 50.
Na hiyo ndio ndĩrenda rĩrĩ. Mtu ambaye atasimama bunge kutetea muguka bila kuogopa. Si ndio? Na mkichagua mtu ya Ruto, huyo ni mtu ya pesa. Hawezi saidia nyinyi.
Ndio.
Sasa mchague Karish, waende washikane na Mukunji, watetee Atiguo.
Atetee muguka.
No mugaruruke. Tunahitaji mbunge ya upinzani kwa sababu mbunge wa serikali hawezi tetea muguka, si ndio? Ndio. Mmeona huyu Mukunji anang'ang'ana peke yake, si ndio? Mkiongeza Karish wakuwe wawili hapa Embu, tutatoboa. Atiguo andũ aitũ? Nĩguo. Mũgwĩka ũguo?
Salama salama. Muko salama? Tuko salama. Salama.
Zoezi la usajili wa polisi lililokamilika juzi limewapa wachache matumaini, huku pia waliochaguliwa wakionywa dhidi ya kujilinda kutokana na afya zao, kwa kuwa muda mchache watakao kuwa huko nje wakingojea kupelekwa kambini kwa mazoezi ya kuwa maafisa. Kwa mengi zaidi, wacha tukapate ripoti hii kutoka ripota yetu aliyekuwa karibu na maafisa.
Sasa kujeni karibu, kujeni karibu. Tunataka kukupea word of advice. Tunaelewana hapa?
Yes, sir.
Tunataka word of Hamjafanyiwa HIV test.
advice.
Achana na hiyo.
Si ndio hapa?
Achana na hiyo, my friend.
Yeah, sasa nataka kuambia tu wakienda, wakienda Kwa mkienda mchunge.
No, forget, just forget about, oh, wachunge huko nje.
Tunaelewana? Mwacheni mambo ya kwenda kutumia, kwenda mambo ya ukora ukora na vijana.
Unajua ni only 2 days.
Nione ni 2 days ati unaenda kuenjoy, ati unaenda college. Ah ah.
Eh?
Please.
Si wana report on Monday.
Sawa? Na hata magonjwa ingine mu avoid. Tunaelewana?
On Monday.
Kuna magonjwa mbaya mbaya mjaribu ku avoid. Kama umefika hapa, omba Mungu. Magonjwa ni mengi, anasa ni mingi. Mwachane naye ndio muweze kuishi maisha poa. Maisha poa. And I wish you
Wewe ndio Gen Z mwenzao utawaambia hiyo. Eh? Kuna Gen Z mwenzenu hapo, can you talk to them?
Ongea nao.
Good evening. Good evening. My name is Florence Nderi. Welcome on board. Ile kitu ningeomba my agenda.
Sauti pia wewe.
Usiende kupiga sherehe tafadhali. If it's that one week ati ya kuambia mtu yako kwa heri.
At one week?
Eh.
In one week.
Oh, one week, yes.
Kama mnaenda kureport on Monday, nawaomba sana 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 sherehe isipigwe. Because sahi your results are okay. Ukifika pale isiende kuharibika.
Yes.
Sawa.
Si mmeona ni Gen Z mwenzenu ameongea? Ingekuwa ni mimi ningesema hii mzee anatuambia nini? Si ni kweli? Yeah.
Kila mtu achunge afya yake.
Yeah?
Afya.
Yeah, so I think that's all kama umeongea. Mimi I'll only add one thing. Tumeongea I mean masaa imeenda sana. First of all, lazima ni appreciate you people. You've done a good job. You've been selected out of so many people. And out of that one, msione kama ni for nothing. I know you put in a lot of effort. Your parents have put in a lot of effort and they are now proud of you. Hata sisi, we are proud. You guys take care of yourselves.
On Monday mkireport, we want you to be in one piece. Sawa sawa?
Yes, sir.
So I think tutawachia hapo. Before you go, kuna some forms nitawapatia and we'll expect to meet tomorrow at 9. Kuna forms ambazo zinatakana mjaze, muende mjaze, muone referees. There are some areas you'll be filling in. So from
Wazee wa jamii ya Wajir wameiomba shirika la wanyama la KWS kurejeshea twiga wawili waliochukuliwa kwa jamii ya Wajir na kuapa kwamba iwapo hawatarejeshwa wataelekea mahakamani. Kwa mengi zaidi, wacha tukapate mwenzetu aliyekuwa katika pilikapilika zake katika maeneo ya Wajir kwa mengi zaidi.
It is actually a cry that we are crying for our animals to come back and come back without any condition. Two giraffes were translocated to Nanyuki. These giraffes grew up in a very conducive environment which favors them in Northeastern. Today, where it was taken is an environment that will be too hostile because Nanyuki is a very chilly area. That itself is traumatizing the animal. We want those animals back without any condition. When we talk of poaching, our community really gave a support to KWS. Several poachers were killed, and this came as a result of the good cooperation between the public and the KWS. We are condemning any poaching that has been done. That should not be an excuse to have a way forward to
Kwa mengi zaidi, wacha tukapate ripoti yetu aliyekuwa maeneo ya bunge kwa mengi zaidi.
Our critics, the high priests of eternal pessimism, who criticize without responsibility and tear down without offering alternatives, will want you to believe that our economy is going in the wrong direction. But while everyone may speak their mind, and that is the beauty of our democracy, no one is entitled to manufacture self-serving falsehoods and traffic them as facts. And facts are exactly what I present here today. Clear, verifiable, and indisputable. Mr. Speaker, one of the greatest contributors to the high cost of living is the cost of food. Kenyans in 2022 marched with empty sufurias, a stark symbol of frustration and unbearable cost of basic commodities. From the very outset, we made an intentional and strategic decision to subsidize production and not. More than 10,000 health facilities across the country have signed in to serve under this new system. But, honorable members, real healthcare begins long before patients reach a hospital. That is why in September 2023, we deployed 107,000 community health promoters, the largest primary health workforce in our history, trained, equipped, and present in every ward in all our 47 counties. Their impact has been extraordinary. Consider three statistics. 8.9 million households have so far been visited. 9.9 million diabetes screenings have been done, with 134,000 cases diagnosed. 6.5 million hypertension screenings have been conducted, with 305,000 cases confirmed. Millions of lives have been touched and thousands saved. This is what equity looks like. This is the meaning of universal health care. This is leaving no Kenyan behind indeed. Behind these numbers stand the community health promoters, quiet, devoted, tireless, heroes of this new era. Today, we honor them. We thank them. To them, we say Kenya is healthier because of you. Mr. Speaker, When I promised that those unable to pay would be supported by government under UHC, the cynics scoffed as usual. Today, we are paying premiums for 2.3 million vulnerable Kenyans, including orphans, widows, the elderly, and those without income, because for them, healthcare is not a privilege. And I must commend members of this august House who have stepped in to support vulnerable families in this.
Mpendwa mtazamaji, hapo ndipo nimefika mwisho mwa habari za tendeti za Truth Wave TV. Jina langu limekuwa ni Meja Papa Eli. Niwape tu kongole na shukrani kwa wale wote ambao wamejiunga nami tangia pale mwanzo hadi tamati mwa habari za tendeti, kwa kuhakikisha kwamba wametazama habari tendeti kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nasema tu ni asante sana kwa wale wote mlikuwa kwa runinga, mlikuwa pale mitandaoni yetu mbalimbali, ikiwemo X, ikiwemo YouTube, Facebook, Instagram, Pinterest, LinkedIn, yote ambayo mmeitazama. Nasema tu ni asante sana, nyinyi ni watu wa nguvu sana. Ndio maanake tuko hapa kuhakikisha kwamba tumewaletea habari zikiwa bado moto moto. Kwa hivyo, niruhusu niweze nikapitia katika baadhi ya jumbe ambazo zimeweza kutuma katika mitandao yetu mbalimbali ya Truth Wave TV, alafu nitakuwa nawapa methali yetu siku ya leo, alafu tutakuwa tunalikunja jamvi kwa siku ya leo, ikiwa tarehe 20 mwezi wa 11. Tuko hapa na Gilbert Arumi. Gilbert Arumi anasema, "Tuned in from Butere, Reverend Gilbert Arumi." Huyu ni Reverend wa kanisa la ACK Nanga kule Butere, maeneo ya Butere. Huwa ni shabiki yetu sana kule maeneo. Tunasema tu ni asante sana mchungaji kwa kushikilia eneo hilo. Tuko hapa na Abraham Amunga, anasema, "Watching live from Nairobi." Asante sana ndugu yangu Abraham Amunga kwa kuendelea kutazama habari za tendeti za Truth Wave TV ukiwa maeneo ya jiji kuu la Nairobi. Tunasema tu ni asante sana kwa wale wote ambao mmejiunga nasi kuhakikisha kwamba mumeandika jumbe pale na tumeweza kupitia jumbe zenu na tumesoma hapa studioni. Nyinyi ni watu wa nguvu sana na muendelee vivyo hivyo, manake nyinyi ndio ambao mnafanya tunafurahia tukiwa hapa kwenye kamera. Asante sana. Leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, wacha nikawape methali yangu ya siku ya leo, alafu sitakuwa na budi kuwaaga. Methali yangu ya siku ya leo inasema, chambilecho wahenga hawakutupaka mafuta kwa mgongo wa chupa walipolonga kuwa elimu ni bahari. Elimu ni bahari. Unajua elimu imelinganishwa na maji ya bahari au imelinganisha na ukubwa wa bahari. Iwapo utatoka hapa, upande gari au upande treni au upande ndege hadi kule pwani, pwani yetu ya Mombasa, alafu usimame katika ufuo wa Bahari Hindi, jaribu kutazama mwisho wa bahari hilo Hindi, hautaona mwisho, hautaona mwisho. Ndiposa elimu pia inalinganishwa na ukubwa wa bahari, kwa maana bahari hauwezi ukaona mwisho. Ndiposa pia wanalinganisha elimu na elimu kuwa isiyokuwa na mwisho kama bahari ambavyo haina mwisho. Jina langu limekuwa ni Meja Papa Eli. Usiku mwanana usiokuwa na usumbufu wowote. Tupatane papa hapa kesho, majaliwa yake Maulana, inshallah. Alamsiki.
Unatazama Truth Wave TV, ukweli wa kudumu milele na milele.